Katika maisha kumekuwa na tamaduni mbalimbali za kufanya kumbukumbu ambazo tunazipitia katika maisha yetu, hususan kumbukumbu za kuzaliwa, kumbukumbu za ndoa na kadhalika. Katika kumbukumbu hizo huwa zinaazimishwa kwa mambo tofauti tofauti, wengine kwa kusherehekea, kwa kufanya jambo fulani, yote tu ikiwa ni furaha kuazimisha siku hiyo. Katika kanisa la Segerea leo wanakwenda kuazimisha jubilei ya miaka 25 ambayo itafanyiwa kilele chake tarehe 19 mwezi wa 5. Lakini katika kilele hicho cha kuazimisha hii jubilei wamekuwa na vitu mbalimbali ambavyo vitasindikiza kilele hicho. Katika vitu hivyo ambavyo wameweza kuviandaa pamoja na sherehe mbalimbali, uimbaji, ambapo hapo utakwenda kuwasikiliza waimbaji na viongozi mbalimbali ambao wameweza kuzungumza mengi zaidi kuelekea katika siku hiyo ya kilele cha jubilei ya miaka 25. Mtazamaji wa NTV, ni matumaini yangu ni mzima wa afya. Leo utakuwa nami Jacqueline Komba, mtangazaji wako kuanzia mwanzo mpaka tamati katika parokia ya Roho Mtakatifu Segerea, ambayo leo ni maandalizi ya jubilei ya fedha ya mwaka huu 2024. Karibu.
Asante, tumsifu Yesu Kristo. Basi mimi naitwa Sebastian Kabuga, ni katibu wa UKWAKATA Parokia ya Roho Mtakatifu Segerea. Niwakaribishe sana, tupo katika maadhimisho ya jubilei ya miaka 25 ya parokia yetu. Maadhimisho haya yalifunguliwa rasmi tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 2023 na kipekee yameadhimishwa kwa namna ya kitofauti. Kwa kuanzia tarehe 7 mwezi wa 5 tulianza kufungua rasmi mwaka wa kusherehekea jubilei ya miaka 25, na hivyo tunaelekea katika safari ya kilele siku ya tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka huu. Kwa hiyo niwakaribishe sana, na kipekee tulipewa nafasi kila jumuiya, kila kanda na vyama vyote vya kitume, na kwa namna hiyo sisi UKWAKATA, utume wa Kwaya Katoliki Tanzania, na sisi tumepewa nafasi ya maadhimisho yetu ya jubilei yaliyoanza siku ya Jumatatu na kilele chetu kinakuwa tarehe 7. Tunahitimisha katika misa ya pili. Niwakaribishe sana, ni furaha yetu pia kusherehekea nanyi katika miaka 25 ya parokia yetu. Kauli mbiu yetu ni rahisi sana, hata naweza nikakufundisha nawe Mkristo ukaifahamu. Unaweza kusema rahisi kabisa, Jubilei Segerea, Roho Mtakatifu nguvu yetu. Naomba nirudie nawe, Jubilei Segerea, Roho Mtakatifu nguvu yetu. Asante sana.
Watu wategemee nini kwa siku ya kesho?
Kwa kweli kama utume wa Kwaya Katoliki Tanzania, basi kesho wategemee shamla shamla, na pia ni sehemu yetu sisi kuweka alama katika kusherehekea miaka 25 ya jubilei ya parokia yetu ya Roho Mtakatifu. Kumbe niwakaribishe sana, wategemee mambo mazuri. Tumejipanga vizuri katika kuhakikisha tunahudumia misa vizuri na kuweka alama yetu ya jubilei kwa siku ya kesho.
Tokea kanisa lianzishwe mpaka sasa ni miaka 25. Vitu gani ambavyo kwa kanisa hivi mnajivunia katika muda huo wote?
Asante. Kwa kweli nikianza kuvitaja kwa idadi viko vingi sana, sitaweza kumaliza, lakini kwa uchache toka imepewa parokia mwaka 1999 mpaka leo 2024 ikiwa inakamilisha miaka 25, vipo vitu vingi sana unaweza kujionea katika mazingira ya parokia yetu. Tuna nyumba nzuri ya mapadre, tuna groto, tuna sehemu kila yani tumebahatika kuwa na ufahari kwa kipindi cha miaka 25. Kwa kweli nikivitaja kwa kimoja kimoja sitamaliza, lakini kwa leo tu ningependa mfahamu vichache, ikiwa pamoja na mandhari mazuri ya parokia yetu, kuhakikisha visakramenti vinakuwepo, sanamu za watakatifu kiasi kwamba inamshawishi au zinamleta Mkristo awe na ule uwepo wa kuweza kusali na kutoa sala zake kwa Mwenyezi Mungu na hivyo kumfanya asali vizuri. Kwa hiyo kwa namna hiyo ni kwa uchache tu, nafikiri ukipata nafasi nitakuonyesha mazingira ya parokia uone vyote kwa namna ambavyo tumebarikiwa nao kwa miaka 25. Asante.
Sasa nini neno lako kwa waamini wa kanisa hili?
Neno langu ni kwamba kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya miaka 25 ya parokia yetu, lakini pia ni kuendelea kuwaalika, bado tunaendelea na safari za maadhimisho ya miaka 25 ya jubilei, na bado safari ndio kwanza tupo katika kuelekea Ni tarehe 19 mwezi wa 5. Kuanzia leo ambapo kesho tunaenda kukamilisha kwa safari ya UKWAKATA, basi niwakaribishe sana, mambo ndo yanakuwa mazuri zaidi kwa kweli. Hata kama wewe si mwanaparokia Roho Mtakatifu Segerea, basi jitahidi walau kuanzia sasa utembelee parokia Roho Mtakatifu Segerea, uone mambo mazuri ambayo yanafanyika katika mwaka wa Jubilei. Kwa hiyo niwakaribishe sana, karibuni.
Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina anaitwa Specioza Mkami, ni mwenyekiti wa UKWAKATA kwa parokia hii ya Segerea. Kwenye parokia yetu tuna kwaya tano ambazo zote zinahudumu hapa parokiani. Nimekuwa kiongozi wa parokia kwa takriban nakaribia miaka 2 toka niwe kiongozi, na katika uongozi wetu, uongozi wangu na viongozi wenzangu, tumekuwa tukishiriki vizuri kwenye hii jubilei kuhakikisha kwamba tunaimba, tumetunga nyimbo ambazo zimekuwa ni alama, sijui niseme fimbo ya parokia. Kwa hiyo kila mtu huu wimbo anakuwa na wimba, na hata kwenye kilele ni wimbo ambao utatumika kwenye parokia yetu, na ni wimbo ambao tumekuwa tunautumia kwa muda wote. Majukumu yetu kwenye parokia yetu kama kwaya, tumekuwa tukihakikisha kwamba tunashiriki kwenye utume wa uimbaji, tunashiriki kwenye utume wa kuhakikisha parokia inapata vile vionjo vya nyimbo tulizotunga za parokia, na pia tunashiriki usafi, tunashiriki kusali kwa pamoja, kuimba kwa pamoja kwenye hii jubilei. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinamgusa kila mwanakwaya. Tumehakikisha kila mwanakwaya anashiriki.
Katika kwaya yenu hasa majukumu mliopewa katika kuelekea hii jubilei, hasa majukumu gani ambayo wenyewe mmepatiwa?
Jukumu tulilokuwa tumepewa kwanza ni kutunga wimbo ambao utatumika kwa parokia nzima. Ni wimbo ambao unatumika katika kuelimisha na kutoa historia ya parokia yetu. Kwa hiyo jukumu letu tuliokuwa nalo kama UKWAKATA ndio tulichokifanya kwenye parokia yetu. Majukumu mengine yamekuwepo ambayo ni ya kuweka alama kama zilivyo labda kanda au vikundi mbalimbali vilivyokuwa kwenye mchakato huu wa jubilei. Sisi pia tumeweka hiyo alama. Tumeweza, tukisema alama ni kwamba kuna vitu ambavyo tumevitengeneza huko ambacho kinaweza kikaenda hapo. Kwanza lazima tushiriki usafi, lazima tushiriki ibada zote za asubuhi, lazima tuimbe ibada zote za asubuhi. Kwa hiyo ni hayo majukumu yalipofika kwetu kama UKWAKATA, ambako UKWAKATA tuna maana kwamba ni kwaya zote hizo tano. Kwa hiyo lazima huo utekelezaji tuliutekeleza, naamini tumeutekeleza kwa ufanisi.
Hayo majukumu ni mnayafanya tu wakati huu wa jubilei au
Hapana, katika jubilei ina maana tukisema kwaya moja moja ndani ya UKWAKATA, kila kwaya ilikuwa ina sehemu yake. Kwa hiyo kila kwaya ilishiriki. Hii tunashiriki kwa pamoja, lakini zipo kwaya zilikuwa zinafanya hayo majukumu kikwaya. Kwa hiyo kila kwaya ilishiriki haya ya mashiriko ambayo tunayafanya sasa hivi.
tutarajie nini katika hiyo siku ya maadhimisho?
Siku ya maadhimisho kwa kweli yapo makubwa, kwa sababu tunaamini ile kwamba mwanakwaya anapoimba ni anatoa ujumbe mara mbili. Kwanza anaburudisha, vile vile naye anatangaza Injili. Kwa hiyo kwa kesho yapo mambo makubwa ambayo yatakuwepo. Tutainjirisha kwa ufanisi mkubwa, nadhani watu wote wataona. Kwa hiyo nadhani ibada itakuwa ni nzuri zaidi.
Tumsifu Yesu Kristo. Jina langu naitwa Opportuna Makero. Naimbia kwaya ya Gabrieli Malaika Mkuu hapa parokiani Segerea. Basi Katika kuelekea kilele cha jubilei ya miaka 25 katika parokia yetu, basi kumekuwa na kugawanywa kwa majukumu mbalimbali ikiwemo kufanya wiki ya jubilei kwa vyama vya kitume na kanda mbalimbali. Katika hii wiki ni zamu ya UKWAKATA parokia. Kwa hiyo katika wiki hii shughuli tunazozifanya ni kufanya usafi kuanzia Jumatatu mpaka leo hii Jumamosi, pia kuongoza masifu ya asubuhi na ibada za asubuhi kuanzia Jumatatu mpaka hii leo Jumamosi. Lakini katika kukamilisha kilele cha wiki ya UKWAKATA itakuwa ni siku ya kesho, Dominika ya kesho ya huruma ya Mungu, ambapo tutafanya utume kwa misa ya kwanza, ya pili na misa ya nne ya vijana, na tutahitimisha kwa sherehe fupi. Basi tunawaalika watu wote na waamini wote tuungane kwa siku hiyo ya kesho katika misa, kuanzia misa ya kwanza saa 12 kamili, misa ya pili saa 2 asubuhi na misa ya nne ambayo itakuwa saa 5. Basi baada ya hapo tutakuwa na sherehe fupi katika kuhitimisha. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Elizabeth Matthew Mushi, ni mwanakwaya Malaika Gabrieli. Naimbia sauti ya pili, ila namshukuru Mungu kwa sababu kuimba ni kusali mara mbili, na kuimba kunamfanya mtu anakuwa na stress. Hivyo ndo maana hata sikukuu hii ya Jubilei tunakuwa tunaimba na tumejipanga kufanya vizuri siku ya Jubilei.
Sawa, kama mwanakwaya unawaahidi nini watu watakaoshiriki katika siku ya Jubilei?
Ninawaahidi kwamba tutafanya vizuri siku ya Jubilei, vizuri sana. Sehemu zote tulizopangwa tunategemea kufanya vizuri sana siku ya Jubilei.
Sawa, asante. Mtazamaji wa NTV, hii ni Jubilei ya fedha katika parokia ya Roho Mtakatifu Segerea, ambapo umewasikiliza waandaaji wa sherehe hii ya maadhimisho na wameeleza vitu mbalimbali ambavyo vitafanyika siku hiyo na tayari ambavyo wamekwisha vifanya. Yote tu ni katika kusherehekea siku hiyo. Ulikuwa nami Jacqueline Komba kuanzia mwanzo mpaka tamati, na nyuma ya kamera alikuwepo Kevin. Nikutakie tu wakati mwema, kwa heri.